Mtu anapojiunga na chama kingine, maana yake naye anataka kutumikia nchi yake kwa njia nyingine, lakini utumishi ni utumishi.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatia. Tunajua yapo mengi ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii. Tuangazie kauli ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika yale ambayo ameyazungumza kuhusu kufuatia kifo cha Kardinali Pengo ambaye alikuwa ni mmoja kati ya kiongozi wa kanisa Katoliki. Katika video hii ameweza kuzungumza kuhusu kuonyesha kwamba hapendi mitafaruku ya CCM pamoja na Chadema, kwamba hapendi mabishano ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania juu ya tofauti zile za kisiasa kati ya chama kikuu cha upinzani Chadema ama chama kingine pamoja na Chama cha Mapinduzi CCM.
Mtakuwa mashahidi. Hata nilipokuwa katibu mkuu wa chama nikisikia mwana CCM ameongea,
Sasa katika video hii ameweza kuzungumza hapo kwamba hapendi nchi hii, kila mtu ana nafasi, na ukiona mtu ambaye ametoka Chadema kisha akaingia CCM ama kutoka CCM ama chama chochote kwenda chama kingine, basi ameamua kutumikia nchi kupitia nafasi ama upande wa pili, upande mwingine tofauti na chama cha CCM. Sasa amezungumza haya, lakini baadhi ya watu bwana wameweza kusema kwamba hapana, huyu bwana anazungumza kwa kwamba ni unafiki tu. Mwingine anasema kwamba ana nafasi kubwa serikalini, anaweza kuondoa mitafaruku ambayo ipo ama ile sintofahamu, kutoelewana baina ya vyama vya upinzani pamoja na chama kinachotawala nchi, yani chama cha CCM.
mtu anapojiunga na chama kingine, maana yake naye anataka kutumikia nchi yake kwa njia nyingine, lakini utumishi ni utumishi.
Sasa nipo hapa kusomea maoni kisha nitakuwekea hii video uweze kuangalia. Anasema kwamba hapo nimeanza kukukubali Nchimbi. Anasema kwamba tumejua CCM ina mpasuko mkali, huyu haongeagi ovyo, kuna shida. Mwingine akasema kwamba maneno yenu na matendo havifanani, tatizo bwana Nchimbi. Mmoja kati ya wadau hapa ni baadhi tu ya wadau wanaweka maoni, wengine wanaonekana kupendezwa na maneno ya Dr. Nchimbi, lakini pia wengine wakionekana kwamba hawapendezwi na maneno ya makamu wa rais. Mwingine anasema kwamba ise safi sana baba, Mungu akulinde sana. Mwingine anasema ushasikia, usiwe vuguvugu, ndo huyu sasa. Sawa bwana, kwamba usiwe vuguvugu, ndo huyu. Anasema kwamba ukimaliza ukimbie nchini, sio salama kabisa babangu mpendwa. Anasema kwamba haya, mtoeni Lissu, aitumikie nchi yake. Mwingine anasema kwamba da, kumbe kuna wenye mawazo bana. Anasema au ndio vilogwa mbali, vitendo mbali. Anasema kwamba kumbe ni familia. Anasema rais wa Malawi anajikuta Malawi wote ni yake. Akasema kwamba sasa unatuambia ili iwaje sasa, awaambie Zemboga family. Anasema kwamba na iwe hivyo. Anasema je, kanyoka au katia unafiki kidogo, niko havios. Anasema kwamba da, hii kama kayatoa moyoni, ana nafasi kubwa sana ya kurekebisha. Akasema kwamba maana kuna kufa baada ya maisha. Maana kuna kufa baada ya haya maisha. Sawa bwana. Anasema kwamba atoe usharubu hapa kama kondoo wa mizimu. Mbona hajakemea hayo ya Oktoba 29? Mbona hajakemea hayo ya Oktoba 29? Mbona hajakemea? Ni moja kati ya wadau wameweka comment hapa, make sure una subscribe. Sasa sikiliza video hii, maneno ambayo ameongea kwa ufupi kidogo Dr. Emanuel Nchimbi. Nimeweza kukuhalilia kwa ufupi uweze kuelewa, na ni moja kati ya video ambayo imeweza kuzua mtafaruku kati ya yote ambayo ameongea Dr. Nchimbi. Haya ndio ameweza kuleta mabishano kidogo. Tuandikie maoni yako hapo kwenye comment, usahau kusubscribe.
Nchi hii kila mtu ana nafasi na wajibu wa kuitumikia. Katika utumishi wa nchi yetu tusitegeane. Kila mtu atumikie nchi yake kwa nguvu zake zote. Nimekuwa nikiyasema haya mara nyingi. Mimi hata mambo ya kugombana kivyama vyama mimi siyapendi sana, ujinga tu. Nchi yenu moja, nchi yenu wote, mnagombana nini? Mtakuwa mashahidi. Hata nilipokuwa katibu mkuu wa chama, nikisikia mwana CCM ameongea maneno ya hovyo dhidi ya upinzani, nilikuwa nakemea mara moja, kwa sababu ni ujinga tu. Kwa sababu vyama vya siasa navyo vimeundwa kwa mujibu wa katiba ya nchi. Mtu anapojiunga na chama kingine, maana yake naye anataka kutumikia nchi yake kwa njia nyingine, lakini utumishi ni utumishi. Kwa hiyo nitumie jukwaa hili kuwaombeni sana waumini na Watanzania wote kutambua kwamba tuna wajibu wa kipekee. Tunamheshimu sana Kardinali Pengo.